Poa.
Bwana, mambo vipi Kefo?
Poa poa.
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Bwana Buba Jammeh.
Jana mimi niliwaambia huyu mtu ni hatari. Tukutane KMC hapa, tumekuja KMC na amefunga. Bwana huyu Buba hahitaji kumuelezea sana. Wala afungi magoli fulani hivi ya kutesa tesa watu, ila anafunga. Kuna washambuliaji kwenye timu nyingine wao ni kufanya mikimbio tu, hawafungi. Buba mechi moja magoli mawili, na leo alikuwa bado kidogo, ilikuwa bado hivi apate hat-trick. Huyo ndo Buba jameni. Na huyu Buba risasi anaanza kuzirusha kuanzia tarehe 1 Machi. Hapa sasa hivi anafanya mazoezi. Yaani sisi kuwafunga Cosmopolitan haiwezi kawa ni story. Na
Tarehe moja atacheza kweli?
sasa wewe unavyomuona yule tarehe 1 acheze. Tarehe 1 kwa Mkapa tunakuja na, unajua anavaga riboni yake fulani hivi imeandika Buba. Sana mimi nakuja na ya kwangu Kevo. Yaani ule uhakika, yaani kama ataanza anafunga. Mshambuliaji unaona kabisa hapa analijua, ni forward unaona kabisa forward huyu hapa analijua goli. Na huyo sasa sio striker. Huyo ni anacheza pembeni. Kocha akiamua kumweka striker, oya Buba anajua mpira kaka.
Watu wanasema ni Cosmopolitan lakini.
Sasa wewe Cosmo utawafanisha na wajana wale wametoka Bukoba, sio wametoka wale wajana sio walikuwa wanafuga senene wale. Kocha wao mwenyewe anasema wachezaji wake wengi. Ngoja, kocha wao alikuwa anasema wachezaji wake wengi ni wakulima. Jana watu wamecheza na wakulima. Wewe Cosmopolitan uijui wewe. Timu ametoka Shua Boy, ametoka Grace Morris, wametoka kina Faridi Musa wakiwa championship. Yaani kwa hapa Dar es Salaam hauwezi ukaongelea mpira wa miguu bila kuhitaji Cosmopolitan, bila kutaja timu kama French Strangers. Sasa wewe utawafanisha hawa na wajana? Yanga tungecheza na wajana sikuwa tunashinda 7, 8, 9. Cosmo timu kweli, yani timu kweli, hii ni timu ambayo inakupa ushindani. Wewe unaona kuna mchezaji leo huyu anakuwa hana fitness. Umeona leo kuna mchezaji anaanguka anguka bila sababu za msingi. Sisi tumecheza na timu kweli.
Bwana, nimeona Farhani baada ya mchezo kumalizika ameandika kwamba kocha anacheza mpira mgumu mno na pengine yeye angetegemea timu icheze kwa wepesi zaidi kwenye mchezo wa leo dhidi ya Cosmopolitan. Lakini anasema tangu mwanzo alimtilia shaka na anaona anacheza kwa ugumu mno.
Sasa wewe Farhani anataka kocha gani aje Yanga? Kwa sababu kila kocha anamkataa. Yule Folz alimkataa. Huyu Pedro Goncalves mwanzo amemsifia, leo tena anamkataa. Ah bana Farahani wewe uwezi kwa, yani serious wewe unakaa unamfuatilia Farahani. Farahani anakuambia Damaro hana level za kucheza Yanga afu unataka kumsikiliza wewe. Farahani mimi siwezi kumsikiliza.
Kwani Yanga leo umeionaje?
Tumecheza vizuri, tumeshinda magoli mawili. Wewe unataka tucheze vipi?
Yeye anasema kuna ugumu humu.
Ugumu upi wewe unauona? Kwa hiyo walioshinda jana 3 na leo tulioshinda 2, yeye ugumu kauona leo. Yaani ugumu ameshindwa kuuona jana, ameuona leo. Jana tu amecheza na wakulima, hajaona ugumu. Leo Yanga tumecheza na timu kweli kweli kweli. Ameona. Jamani, maandiko ya Farahani wewe unajua. Wewe mwandishi wa habari anakuambia mwaga moto kama dragon kwa sababu tu Yanga wametolewa na National Ahli sijui na nani huko. Wewe unamwamini nini kwenye uchambuzi mwingine? Alivyoandika vile ungemwaga tu na wewe dragon na moto kama anavyosema mwaga moto na dragon. Kwa hiyo kwanza mimi nikiingia kwenye page ya Farahani najua tu hapa naenda kumwaga moto kwenye kitu kinachonihusu au naenda kuachia dragon kwenye kitu ambacho hakinihusu. Lakini kusema eti nitilie manani, wako wachambuzi wengi Bongo wanajua mpira, kina Edo Kumwembe huko, kina Hans Rafael. Sasa wewe unamwongelea mchambuzi mmoja tu.
Wanasema Okello hata leo hajafunga.
Atafunga kwenye dabi. Atafunga kwenye dabi.
Yeye hajafunga kote huko, hajafunga kwenye dabi.
Hata Maxi unaonaga afungi, ila tukicheza kwenye dabi unaona atafunga kwenye dabi. Sio lazima mchezaji afunge kwenye hizi mechi ndogo ndogo, atafunga kwenye dabi ya Kariakoo. Atafunga, narudia tena, atafunga kwenye dabi. Nyinyi mnasubiri afunge.
Yaani hajawafunga Cosmo, hajawafunga Simba.
Sasa mbona kuna mshambuliaji wao alikuwa afungi mwaka mzima lakini alishawahi kutufunga. Sawa, huyo atafunga tu. Si mchezaji mzuri atafunga. Yaani msitake kumtia pressure. Si unaona anacheza vizuri. Shida yenu mnaamini nyie kwamba mchezaji afunge ndio anakamilika anakuwa mchezaji mzuri. Ila swala la yeye kuja kufunga atakuja kuwashangaza watu wengi. Atakuja kuwashangaza watu wengi. Umeona Ndinga mshambuliaji?
Ndinga?
Mshambuliaji.
Nani?
Utamuona sasa, si bado tuja unbox zawadi. Bado tuja unbox zawadi.
Okay.
Bado tuja unbox zawadi. Kwa hiyo ndugu yangu atafunga tu. Okello atafunga. Sisi tunafurahi kwa sababu tunaenda hatua inayofuata kwenye mashindano. Tumesema tuna NBC, tuna FA na ndio mechi ambazo tunazisubiria. Kwa hiyo ushindi sawa lazima.
Haina noma, shukrani.
Shukrani.